Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Ni zaidi ya miaka 60 tangu waonane, hisia za kipekee baada ya Korea Kusini 80 kuwasili Korea Kaskazini na kukutanishwa na familia zao. Kifo cha aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Kofi Annan charindima kwenye vyombo vya habari mbalimbali duniani, huku familia na marafiki wakikumbuka maisha yake. Kukabiliana na huduma za afya za dharura vijijini, Ghana yaanzisha baskeli yenye magurudumu matatu iitwayo Maza kuwarahisishia wajawazito na watoto wachanga.
Na michezoni, timu ya Kenya yaning'inia kwa uzi mwembamba kufuzu kombe la dunia la raga nchini Japan baada ya kupigwa mieleka na Namibia.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Familia ya Wakorea Kusini 80 wamewasili Korea Kaskazini ili kukutanishwa na familia zao ambao hawajapata kuonana nao kwa kipindi cha zaidi ya miaka 60. Wengi wao ni wakongwe na dhaifu. Walitenganishwa na familia zao kutokana na vita vya Korea. Kukutanishwa kwao huku kwa muda mfupi ni sehemu ya kwanza ya mpango wa miaka 3, na hii inatokana na kuimarika kwa uhusiano wa kidiplomasia baina ya Korea mbili. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Walikuwa wakisubiri kwa zaidi ya miaka 50 ufike wakati kama huu. Wengine hata hawakuweza kusema. Furaha ya kukutana pia inaleta machungu ya miaka yote ya kutoonana. Wengi wao wamekuja na picha za kuwasaidia kukumbushana, lakini hawa ni watu wachache waliopata bahati hii. Nusu ya familia zaidi ya 100,000 wanasubiri kukutana na wapendwa wao wamekufa bila kupata fursa kama hii. Kim Hyun-suk anakumbuka alipokutana na binti yake kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 60. Lakini kukutanishwa kwa watu hawa ni kwa kipindi cha muda mfupi tu, mara muda umekwisha na akatenganishwa tena.
그래서 붙들고 왔는데
Wakati ulipokwisha, nikawacha mkono wa binti yangu na kuingia ndani ya basi. Nilipokaa sikuweza kusema, hata neno moja halikutoka mdomoni mwangu. Nikahisi ni kama nimekata ini langu.
살을 떼놓은 거지 그러니까.
Kila aliyezaa anajua uchungu wa kuwaacha watoto wako nyuma.
나보다 많이 아래야.
Yoon Heng-gyu ni mmoja wa watu 88 waliochaguliwa mara hii. Alipigwa simu kwamba atakutanishwa dada yake mdogo. Hakuonana naye kwa kipindi cha miaka 70. Alikimbia Korea Kaskazini usiku wa manane na kuacha familia yake kutokana na wasiwasi wake kuhusu kuonea kwa ukomunisti. Alipigana katika vita vya Korea na hafurahishwi kabisa na hali hii ya sasa.
이렇게.
Nataka kuiambia dunia kwamba tuziachie familia zilizotenganishwa kukutana kila wanapotaka, kushinda ilivyo sasa. Wachache ndio hukutanishwa kwa muda tu.
Mbali na kuleta furaha kukutanishwa huku wiki hii, utaona tanabahisha wa Korea wa pande zote mbili kwa uchungu na simanzi ya kutenganishwa kamwe haitaondoka katika rasi hii. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Papa Francis amewaandikia barua kali wa Katoliki wote akilaani maovu ya makasisi ambao waliwadhalilisha watoto. Alitoa wito kwa waumini kulisaidia kanisa kung'oa tatizo hilo ambalo alilielezea kuwa ni utamaduni wa kifo. Amechukua hatua hiyo siku kadhaa baada ya zaidi ya makasisi 300 katika jimbo la Pennsylvania nchini Marekani kulaumiwa kwa kuwadhalilisha zaidi ya watoto 1000 katika kipindi cha zaidi ya miaka 70. Uchunguzi umeanza kufanywa mjini Johannesburg kuchunguza shutuma za ulaji rushwa na utumiaji mbaya wa fedha za serikali, vitendo anavyoshutumiwa kufanya rais wa zamani wa Afrika Kusini Bwana Jacob Zuma. Bwana Zuma anashtakiwa kwa kukubali kuipa ushawishi familia Gupta katika uteuzi wa viongozi wa serikali, mikataba na biashara zinazomilikiwa na serikali.
Polisi nchini Uganda wamekuwa wakifyatua gesi ya kutolea machozi pamoja na risasi ili kuwasambaza waandamanaji katika mji mkuu Kampala. Waandamanaji wanachoma moto magurudumu ya mpira na kutupa mawe wakipinga shutuma za kuteswa kwa wabunge wa upinzani, ikiwa ni pamoja na mwanamuziki mashuhuri ajulikanaye kwa jina la Bobi Wine. Rais wa Uganda Yoweri Museveni amezielezea habari za kuteswa kwa Bobi Wine kizuizini kuwa ni habari za uongo. Marafiki wa katibu mkuu wa zamani wa Umoja Mataifa Kofi Annan wamekaa kimya kwa muda dakika moja kwa kumkumbuka katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa ya Ulaya mjini Geneva. Bwana Annan ambaye anatoka Ghana alikuwa katibu mkuu wa kwanza wa Umoja wa Mataifa kutoka Afrika. Alifariki dunia siku ya Jumamosi akiwa na umri wa miaka 80. Kifo cha Kofi Annan kimetanda kwenye vichwa vya habari duniani kote. Salamu za rambirambi zinaendelea kutolewa kwa mtu ambaye jina lake lilikuwa kifupisho cha diplomasia. Mariam Omar ana maelezo zaidi.
Ghana inaomboleza. Wiki moja ya kuomboleza imetangazwa nchini humo kumkumbuka Kofi Annan. Mamilioni kote ulimwenguni walimtambua kuwa mwanadiplomasia na mshindi wa tuzo la Nobel la amani. Lakini Irene, Kofi kwake alikuwa familia.
Honestly speaking, it means a whole lot to me.
Kwa hakika hii ina maana kubwa kwangu, maana kubwa sana.
It means a whole lot, a whole lot to me, because we grew up in the same house.
Tulilelewa katika nyumba moja, tulikuwepo wakati akiondoka kwenda Marekani.
We were there when he left to America.
Tulikuwa tunazungumza na kila nilipojua nakuja, hiyo ilikuwa ni kama dunia imekuja kwangu.
We still have talks. And whenever I knew that he was coming down, oh, that was like, the world was coming to, like I was on top of the world.
Nilikuwa juu ya ulimwengu kwa furaha.
Esi na ndugu yake wameachana kwa mwongo mmoja. Anasema
Na ade papa bi na ayera na yɛde ama no mmerɛ a seesei na yɛte hɔ.
Bendera ya Umoja wa Mataifa sasa hivi inapepea nusu mlingoti, alama ya kuonesha heshima kwa Kofi Annan. Alihudumu kama katibu mkuu kwa karibu miaka 20, akifanyia mabadiliko shirika hilo.
Mpo kosi sɛ ɔbɛba, kosi sɛ ɔbɛba.
Masuala ya dunia ya kidiplomasia yakifanyiwa ufafanuzi na mwanamume Mwafrika kutoka Kumasi, Ghana.
Afei meda hɔ ara de mama onua kɔɔ, onua kɔɔ, mekɔeɛ a.
Made us very proud because in a way he broke the jinx of
Alitupa fahari kubwa kwa kuvunja utaratibu ambao ulikuwa umezonga eneo la kusini mwa jangwa la Sahara kuwa haliko tayari kupokea mamlaka ya kimataifa kama aliyokuwa nayo, na alifanya kazi nzuri sana na sote tulikuwa na fahari.
African south of the Sahara, not being ready to assume positions, global positions like he attained. And he did so well in it, and naturally we all became very proud.
Kofi alijitolea katika maisha ya umma, lakini mazishi yake yanatarajiwa kuleta hisia kubwa za huzuni, kwani hayatakuwa ya umma.
As Secretary General of the United Nations.
As Secretary General of the United Nations.
Dunia ilibadilika tangu siku zake za kwanza katika jukwaa la dunia, kuongoza Umoja wa Mataifa katika mzozo wa Bosnia, vita vya Iraq, mzozo wa Syria na changamoto nyingine nyingi tu.
Eternal.
Alionekana kuwa na msukumo kutokana na alichokisoma nyakati zake za shule. Msimamo wake ulikuwa kutatizika popote kunawahusu watu wote kokote walipo.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Familia ya Wakorea Kusini 80 wamewasili Korea Kaskazini ili kukutanishwa na familia zao ambao hawajapata kuonana nao kwa kipindi cha zaidi ya miaka 60. Wengi wao ni wakongwe na dhaifu. Huu ni mpango wa kwanza kufanyika katika kipindi cha miaka mitatu. Wakati dunia ikiendelea kuomboleza kifo cha aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Bwana Kofi Annan, salamu za rambirambi zinaendelea kumiminika kutoka duniani kote. Kwa Afrika Mashariki, Kofi Annan anakumbukwa kwa mchango mkubwa wakati wa vurugu za kisiasa za baada ya uchaguzi wa Kenya mwaka 2008. Kwa miaka kadhaa, huduma za afya za dharura za Ghana zinazoenda taratibu zimetishia maisha ya mama wajawazito na watoto wachanga. Nchi hiyo ina magari 55 tu ya kubebea wagonjwa kwenye nchi yenye watu milioni 28, wengi wakiwa mijini. Katika maeneo ya vijijini, wagonjwa wanaohitaji huduma za dharura hutegemea zaidi baiskeli yenye magurudumu matatu iitwayo Maza. Alex Muridhi anasimulia taarifa hii.
Priscilla Solomon ni mkazi wa Kolik kaskazini mwa Ghana. Amejifungua mtoto wake wa kwanza. Ambulensi ya baiskeli ya magurudumu matatu inayojulikana kama Maza ilimwezesha kujifungua mtoto wake salama.
7 o'clock.
Ilikuwa saa 1 usiku. Nilianza kusikia uchungu wa kutaka kuzaa. Nilimwamsha mama mkwe wangu ili amwite dereva wa ambulensi ya baskeli yenye magurudumu matatu ili nifike hospitali ya karibu, lakini nafurahi nilifungua bila matatizo yoyote.
Kupata huduma za afya kwa dharura katika sehemu hii ya nchi ina changamoto kubwa kwa sababu ya hali mbaya ya barabara. Ambulensi hizi zilizokuwa zikitumiwa hapa zimeharibika. Ghana ina ambulensi 55 pekee kwa matumizi ya watu zaidi ya milioni 28, ilhali hupatikana sana sana mjini. Dibet Elizabeth ni mkunga katika kituo hiki cha afya.
Pregnant women used to walk from far places come here for health services.
Wanawake wajawazito walikuwa wanatembea masafa marefu kuja hapa kupokea huduma za afya.
Others too, they ride bicycle themselves or their husbands carry them on their bicycle and then come.
Wengine huendesha baiskeli wenyewe au waume wao huwabeba. Kwa hiyo wanapofika, wengi wao wanalalamikia maumivu kali ya tumbo, wengine pia wanaumwa na mgongo na hata maumivu ya mwili.
So when they come like that, most of them complain about lower abdominal pain, severe one.
Wakati mwingine wengine hufika kama wanavuja damu, lakini Maza imesaidia kupunguza matukio haya yote.
Others do backache and then general bodily pains.
Matukio ya afya duni ya uzazi kwa kina mama na hata watoto hushuhudiwa mara kwa mara kaskazini mwa Ghana. Vifo vingi huripotiwa kutokana na ukosefu wa usafiri kwenda vituo vya afya, lakini mpango wa usafiri wa Maza unaokoa maisha.
Tunajua kwamba unapokuwa mgonjwa sana au kuna dharura, basi muda ni muhimu sana. Miaka 20 au 30 iliyopita, wakati mwingine watu walikuwa wakihangaika sana kutafuta usafiri, pesa, idhini kutoka kwa mumeo au hata baba mkwe. Watu walichelewa nyumbani kwa saa 2 au hata 3, na wakati wanapofika hospitali wamechelewa mno, na mtoto hufa au maisha ya mama huwa hatarini. Kwa hiyo tunachojaribu hapa kufanya ni kupunguza muda wa kutafuta huduma za afya.
Ingawa hii ni hatua ya muda ili kuokoa maisha ya wanawake kama Priscilla, serikali itahitaji kupata suluhu ya kudumu kwa tatizo la mfumo duni wa kutoa matibabu ya dharura katika sehemu hii ya nchi. Alex Mureithi, BBC.
Vanila ni kiungo kinachotumiwa katika kila kitu kuanzia ice cream hadi manukato. Hivi sasa bei yake imepanda kupita kiasi. Wakati mmoja bei yake ilifikia dola za Kimarekani 600 kwa kilo moja tu. Jambo hili limesababisha maduka ya wauza ice cream kuacha kuweka katika orodha ya bidhaa zao, na pia kumekuwa na wizi wingi wa vanila. Si hayo bali pia kumekuwa na fujo nyingi katika mashamba ya vanila nchini Madagascar. Nancy Kacungira anatuarifu zaidi.
Ni mwendo mgumu katikati ya misitu ambapo tunampata Isodore Mordelo, lakini panga lake sio la kukata matawi, ni silaha. Analilinda shamba lake dhidi ya wezi ya vanila. Kwa miezi, wakulima wa Bukini wamekuwa wakilala katika mashamba yao kuilinda mimea.
Tunashinda katika baridi usiku. Wakati mwingine hatulali chumbani, bali tuko msituni. Wakati mmoja mume wangu alishambuliwa. Anapolala huwa mimi silali, ninapolala yeye huwa macho.
Inaweza kuonekana kama hii ni sehemu ndogo tu ambapo miti yamekatwa, lakini ukweli ni kwamba sehemu kama hizi ziko nyingi hapa msituni. Katika kijiji cha pwani cha Ambanizan, bustani zimejaa vanila, kila zao likiwa ni juhudi za wakulima kama Leon na Oristin. Ua ambalo hutoa mbegu hustawi tu kwa saa chache kila mwaka. Linapofanya hivi, mchavusho, yani pollination, hufanywa kwa mikono. Hii ni kwa kuwa nyuki ambayo kwa kawaida hufanya hivyo anapatikana tu nchini Mexico. Lakini mchavusho sio kazi ya pekee inayofanywa na wakulima. Hapa maganda yenye mbegu yamepewa majina kuwazuia wezi. Mwaka uliopita zao la Leon lilinyakuliwa mchana.
Nilikuwa nikifanya kazi katika shamba la mpunga wakati vanila ilipoibiwa. Wezi haraka haraka waliitumia nafasi hiyo kuiba.
Tomoagny lasite.
Nilihuzunika sana. Nililia kwa kuwa nilipoteza kila kitu. Sikuwa na fedha za kuwapeleka watoto wangu shule, na familia yangu imekuwa ikiteseka mwaka mzima.
Yote haya ni matokeo ya bei ya vanila kupanda sana.
Bei ya dunia imepanda kwa zaidi ya asilimia 1,000 katika muda wa miaka 5. Lakini kumekuwa na mambo mengi mazuri kwa Bukini pia. Baadhi ya wakulima wamepata pesa nyingi mno. Wanafahamika kama vanillionaires na fedha zao zinabadilisha maisha vijijini. Lakini katika pwani ya kaskazini mashariki mwa Bukini kuna tisho lililo wazi. Mbuga zilizolindwa zinaharibiwa kufanywa mashamba makubwa.
4 years ago,
Miaka 4 iliyopita kulikuwa na msitu hapa. Huku bei ya vanila ikipanda mno, watu walijaribu kupata ardhi zaidi kupanda vanila, na njia ya kiasili ya kupata ardhi zaidi ni kuangamiza msitu.
Ardhi na watu wa kaskazini mashariki mwa Bukini wanafurahia mazuri na vile vile mabaya yanayotokana na bei ya juu ya vanila. Bei ya juu huenda isidumu kwa muda mrefu, lakini athari zake zitakuwepo kwa muda zaidi. Nancy Kacungira, BBC.
Matayarisho yaanza kwa timu ya netball ya Uganda She Cranes kwenda Uingereza mwaka ujao. Ni baada ya kutoa ushindi dhidi ya Zimbabwe na kuwa timu ya kwanza Afrika Mashariki kushiriki. Dayo Yusuf atakuwa hapa na habari hii na zaidi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa moja kwa moja kwake Dayo Yusuf kwa taarifa za michezo. Karibu Dayo.
Asante sana Zuhra. Naam, mwishoni mwa wiki Namibia imejitengea nafasi katika kombe la dunia mwakani kwa kuicharaza Kenya 53-28. Nchi hiyo ya kusini mwa Afrika imo katika kundi B wakiwa kundi moja na mabingwa watetezi New Zealand, Afrika Kusini na Italia. Mechi hiyo mjini Windhoek ilikuwa ya kufuzu moja kwa moja, lakini Kenya ambayo ndio mechi ya kwanza kushindwa katika shindano hili wakiwa bado wanayo nafasi moja kushiriki fainali hizo, ambapo watang'ang'ania nafasi hiyo na Canada, Ujerumani na Hong Kong mwezi Novemba. Namibia imeshiriki mashindano yote ya kombe la dunia tangu mwaka wa 99, japo hawajawahi kushinda kombe hilo. Timu ya netiboli ya wanawake ya Uganda imesalia na chini ya mwaka mmoja tu ya matayarisho ya kombe la dunia mwakani baada ya kufuzu kwa msisimko mkubwa mwishoni mwa wiki. She Cranes wanakuwa taifa la kwanza katika mashindano ya ubingwa wa Afrika kufuzu kombe la dunia atakayoanza Julai 12 hadi 21 mwaka ujao. Waganda hao walioonyesha kivumbi Zimbabwe kwa alama 64-52 na kutoa nafasi ya tatu iliyotengewa nchi za Afrika. Uganda sasa wanaungana na Afrika Kusini ambao ndio walioorodheshwa timu bora zaidi Afrika pamoja na namba 2 Afrika Malawi. Zimbabwe imefuzu kwa mara ya kwanza kabisa kombe hilo la dunia. Ilikuwa ni mara ya kwanza katika muda wa miaka mingi kwa Kenya kushiriki mashindano hayo kutokana na kashfa zilizokumba timu hiyo ya taifa, na wanasema hilo liliathiri uchezaji wao.
Na kumekuwa na changamoto mingi sana. Being our first time training, pia tulianza late, tulianza very late. Imagine we've trained for only one month and we're competing with teams that walianza almost January, like Uganda wameenda friendly za Australia, wameenda friendly, walikuja friendly Malawi. So kwetu tumefanya kitu mzuri sana.
Meneja wa Crystal Palace Roy Hodgson anacho kikosi fiti kabisa kuchagua wachezaji wa leo. Pia amethibitisha kwamba wachezaji wake wawili waliopata majeraha wiki iliyopita walipocheza na Fulham wako sawa kabisa. Upande wa Liverpool, beki Joel Matip atakuwepo kama sub baada ya kusemekana yuko mzima kufuatia jeraha aliyopata kabla ya msimu kuanza. Palace hawajawahi kushinda mechi ya ufunguzi ya ligi kuu ya England, lakini wameweka tegemeo kubwa kwa Wilfried Zaha, huenda akawasaidia. Liverpool mechi zote za ligi walizoshindwa msimu uliopita zilikuwa mechi za ugenini, kwa hiyo japo walionyesha ushupavu dhidi ya West Ham wiki iliyopita, wanahitaji kukaa chonjo kabisa leo dhidi ya Palace. Na ni hayo katika michezo, sasa rudishe kwake Zuhra.
Shukran sana Dayo kwa taarifa hizo za michezo. Sasa basi, jinsi gani unatamani kubadilisha kazi yako? Ajira inayolipa vizuri inahitaji ujitolee, uwe umebobea katika desturi na mila za kazi. Je, vipi upewe kazi ya ninja? Inaelekea kulikuwepo nafasi za kazi hiyo katika mji wa kale Iga nchini Japan. Lakini kama mwandishi wa BBC anavyoarifu, mambo hayakuwa sana kama alivyoonekana. Chama Omar Matata anatuarifu zaidi.
Kama kazi zilivyo, hii inaonyesha ina chagizo. Unawajibika miguu yako iwe ya kasi, uwe stadi wa kushika panga na mahiri katika kutupa nyota za mabati yenye ukali wa wembe. Huu ni mji wa Iga, mahala pa jadi alipozaliwa ninja.
Tangazo la hivi majuzi katika redio moja ya Marekani lilitangaza mji huu ulikuwa unatafuta wafanyakazi wapya. Ulikuwepo upungufu wa ninjas na walikuwa tayari kulipa fedha nyingi, zaidi ya yeni milioni 9 au dola 85,000 kwa mwaka. Maafisa wa serikali waligubikwa na maombi mengi kutoka duniani kote. Kulikuwepo tatizo moja dogo.
Mji wa Iga ni nyumbani kwa ninjas na hauna budi kuwaburudisha wageni na kukuza utamaduni, lakini hatuwezi kuwaandikisha ninjas wowote wale kutoka ng'ambo.
Hekaya ya ninjas inakwenda ndani kabisa ya historia ya Japan, pengine katika enzi ya zamani kama vile karne ya 12. Muuaji, jasusi na mamluki waliogopwa walijulikana sana. Kumudu utamaduni, wachezaji wa mieleka wanalipa umuhimu mkubwa sana.
Situajiri watu wanaotaka tu kutengeneza pesa, ni wale tu wanaotaka kuwa wafanyakazi waliojitolea. Utamaduni na mila vinaweza kurithishwa tu kwa watu waliojitolea.
Mji umeweka ujumbe mtandaoni katika lugha 5 tofauti ili kuondoa mkanganyiko. Kwa sasa hakuna ninjas wanaotakiwa. Chama Umari Matata, BBC.
Na kwa habari zaidi basi, ukitaka kuona taarifa zetu mbalimbali unazipata kupitia mtandao wetu bbc.com/Swahili. Hapo kuna picha mbalimbali na video na vile vile matangazo yetu ya Dira ya Dunia televisheni unayapata kupitia mtandao huo. Na hatimaye basi ndege moja ambayo inaanza tu kupaa kutoka uwanja wa ndege chupu chupu kuligonga gari la uwanja wa ndege lilokuwa likipita kwenye njia au barabara ya ndege likielekea kwenye nyama choma ya mfanyakazi mwenziwe. Dereva huyo alisema alipewa ruhusa ya kupita, anashangaa imekuwaje mara ndege hiyo inapita.
Basi itabidi tutamatishe hapa. Mimi naitwa Dayo Yusuf, hadi kesho, maasalam.
Mimi ni Zuhura Yunus.